Maombi yanaweza kubadilisha vichungu kuwa vitamu, milima kuwa tambarare, kifo kuwa uhai, adui kuwa rafiki, limao kuwa juisi, shida kuwa raha, mshenzi kuwa muungwana na shetani kuwa malaika. Usiache kuomba. Mlilie Mungu kwa maombi akunyamazishe kwa neema. Walilie wanadamu kwa machozi wakunyamazishe kwa aibu. Jitahidi kwanza kuwa mwema kabla hujaomba mema. Unalalamika sana kwa Mungu kuwa hajibu maombi yako, na wakati meseji za washikaji zako tu hujibu. Mwenye hofu ya Mungu husambaza upendo. Mwenye hofu ya shetani husambaza chuki. Maneno ya watu hayawezi kumzuia Mungu kukubariki. Usikate tamaa. Yawezekana kesho jioni tu ndio siku yako ya kupokea hitaji lako. Usiumize mtu aliyekuja kwako kwa nia ya kukupa furaha. Mungu hapendi. Wa 100,000 usimpe milioni 10. Maana yake Mungu hawezi kukupa vitu kuzidi akili yako, maana anakujua. Kupigwa na usingizi wakati wa ibada ni uthibitisho wa uwepo wa shetani. Kesheni mkiomba. Mungu yupo kila mahali, ingawa mara nyingi tukianza kusali tunaangalia juu tu. Kikubwa mkamate elimu na wala usimwache aende zake. Mithali 4:13. Hii ni Mkoi TV Online. Mimi ni Hilal Kanal. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze.
Mkoi TV.
Bwana asifiwe. Haya, tuliosimama mbali huko tusogee sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunakwenda sasa kufungua makao makuu yetu ya Dinari. Hapa ndiko makao makuu. Hebu chapa makofi na vigelegele. Tunakwenda kuingia ndani kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sala ni ukurasa ule wa 60. Tutaianza ibada yetu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, ni Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Tupige magoti kwa ajili ya ungamo.
Tu. Injili ya kweli itahubiriwa tu. Injili ya Jehova itahubiriwa tu. Injili, Injili, nani azuie? Injili, Injili, nani azuie? Injili itahubiriwa tu. Injili itahubiriwa tu. Injili, Injili, Injili.
Vigelegele. Kwa mamlaka niliyopewa ninakuweka kitini na kukukabidhi dinari hii ya Tegeta kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele kwake. Tembea tembea Baba, tembea tukuone. Tembea Baba, tembea tukuone. Yesu tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea Baba, tembea tukuone. Yesu.
Timiza uwapo wake aliowapia baba zenu. Ndivyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa na katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuwaangamiza hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu inazokuamuru leo uzitende. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongezea tena, atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maogeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote, hutakuwa mtu mume wala mke aliyetasa katika nchi yenu wala katika wanyama wenu wa mifugo. Na hili ndiyo neno la Mungu.
Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo Mtakatifu sura ile ya 14 na tukianza kuanzia aya ya 13, sema atukuzwe Mwokozi. Atukuzwe Mwokozi. Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata alipokuwa jioni, Wanafunzi wake walimwendea wakanena, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha kupita, uwaage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni nyinyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mkate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12. 5 bila wanawake na watoto. Sema asifiwe Mwokozi.
Asifiwe. Ziku tukae. Kwa hiyo wachungaji tukiwa na vikao ndio katibu wetu huyu. Ndio katibu wetu. Kwa hiyo tunapokutana naye inatakiwa tumuheshimu. Haleluya. Ukimwangalia yeye na Baba Eliadini kama wanafanana fanana vile. Haleluya. Haya, geukieni huko. Na hapa kwenye hela mambo mazuri hapa. Anafanana fanana na hela pia. Haleluya. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Je, mtakuwa mfano bora kati ya wale wote mnaowaongoza na kuwasaidia waliochoka kiroho, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwatafuta wale wote waliopotea na kuwaganga wale wote na kuwarejeza? Kama ndivyo, semeni ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Tuombe. Mungu, madaraja mbalimbali kwa kusudi na kulijenga mwili wa Kristo, twakuomba. Ignas Samuel, kwa mamlaka niliyopewa ninakupokea kuwa katibu wa dinari kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele. Abia Molel, kwa mamlaka niliyopewa ninakupokea kuwa katibu msaidizi wa dinari kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Esther Mdachi, kwa mamlaka niliyopewa ninakupokea kuwa mhasibu wa dinari kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalindeni mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua Mungu na kumpenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Hawa ndio viongozi wetu. Tukisema ofisi kuu ya Baba Eliadini ni hawa. Haleluya. Asanteni sana.
Tunatangulia kuwaweka kono ili kuwa ni eneo mnakabidhiwa kulea dina. Nisikilize haya maneno. Wapendwa katika Mungu, mnafikiri kwamba Bwana amewaita ili mtumikie katika daraja hili? Kama ndivyo, mseme ndivyo tuonavyo. Mtakuwa mfano bora kati ya wale wote mnaowaongoza, kuwasaidia waliochoka kiroho, Kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwatafuta wale waliopotea na kuwaganga wale wote waliojeruhiwa. Sema tutafanya hivyo kwa msaada wa Bwana. Mtakuwa tayari kuwalea na kuimarisha ndoa za Kikristo na hali ya wanawake kiujumla, wayafahamu na kuwa wanawake bora na wa kuigwa. Pia mtajipamba maisha matakatifu kama ilivyo desturi ya watu wa Mungu. Sema ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Basi tupige magoti. Unaweza kupiga magoti, kama huwezi kupiga magoti simama. Joyce Stanley, na kupokea katika ushirika wa mama katika kanisa la Kristo kuwa mwenyekiti wa mama kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Elizabeth Ngirande, na kupokea katika sehemu ya wenyekiti msaidizi katika kanisa la Kristo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Suzana Nis, na kupokea katika ushirika wa mama kuwa katibu katika sehemu ya dinari yetu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sipora Chisanza, na kupokea katika ushirika wa kanisa la Kristo kuwa katibu msaidizi wa wamama kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Miriam Martin, na kupokea katika ushirika wa mama wa kanisa la Kristo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ambaye wewe kwa wema wako usio na mipaka umekirimu watu wa aina mbalimbali kwa kuwaita ili wakutumikie katika daraja mbalimbali kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo. Twakuomba wajalie hawa watumishi wako ambao umewaamuru leo kwa waweka wakfu huu ili wachunge kundi waliokabidhiwa kwa uaminifu na hatimaye lifike utukufu wako wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Awabariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Idara ya kina baba. Idara ya kina baba. Zakaria mwenyekiti, Moleli mwenyekiti msaidizi, Yona.
Kwa weka wakfu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, idara ya wababa. Idara ya wababa ndiye watakayeweza kusimama kwa ajili ya ushauri wa vijana katika dinari yetu. Wamama wamekabidhiwa madaraka yao, Na wababa wanakabidhiwa madaraka yao. Kwa ushirika wa mama na wababa, tunaona dinari inaenda mbali na inafika mbali. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kwamba katika kazi hii uifanye kazi, mtakuwa mfano bora kati ya wale wote mnayewaongoza, kuwasaidia waliochoka kiroho, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwatafuta wale waliopotea na kuwaganga wale wote waliojeruhiwa. Sema tutafanya hivyo kwa msaada wa Bwana. Basi tupige magoti. Unaweza kupiga magoti. Nani mwingine? Zakaria. Zakaria Mdachi, na kupokea kuwa katika umoja wa mama wa baba katika sehemu ya kanisa la Bwana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. More Likoko, na kupokea katika sehemu ya umoja wa baba katika sehemu ya dinari hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yona Mwamba, na kupokea kuwa katibu mkuu katika idara ya wababa katika dinari hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Julius Muhuma, na kupokea kuwa katibu msaidizi katika dinari hii katika kanisa la Kristo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Peter Sungura, na kupokea kuwa mhasibu wa baba katika kanisa la Kristo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ambaye wewe kwa wema wako usio na mipaka umewakirimia watu wa aina mbalimbali kwa kuwaita ili wakutumikie katika madaraja mbalimbali kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo. Twakuomba wajalie hawa watumishi wako ambao leo tumewaweka katika sehemu ya kufanya kazi yako, katika sehemu ya kulichunga kundi lako waliokabidhiwa kwa uaminifu, na hatimaye lifike katika utukufu wako wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Akubariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Idara ya vijana,
Idara ya vijana, William.
kijiti hiki mnakabidhiwa leo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mtakuwa mfano bora kati ya wale wote mnaowaongoza, kuwasaidia waliochoka kiroho, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwatafuta wale waliopotea na kuwaganga wale wote waliojeruhiwa. Sema tutafanya hivyo kwa msaada wa Bwana. Pige magoti.
William John na kupokea kuwa mwenyekiti wa vijana katika umoja wa vijana katika dayosisi katika dinari yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Remigius Fabiani na kupokea kuwa mwenyekiti msaidizi katika dinari yetu katika idara ya vijana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Fanuel Isaya na kupokea kuwa katibu. Jenny Marco na kupokea kuwa katibu msaidizi katika idara ya vijana katika kanisa la Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Helena Bonifasi na kupokea katika nafasi ya uhasibu katika sehemu ya idara ya vijana katika sehemu ya dinari yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ambaye wewe kwa wema wako usio na mipaka umewakirimia watu wa aina mbalimbali kwa kuwaita ili wakutumikie katika madaraja mbalimbali kwa kusudi la kujengwa mwili wa Kristo. Twakuomba wajalie hawa watumishi wako ambao umewaamliwa leo kwa kufaa kuwa walichunge kundi la vijana katika sehemu ya dinari yetu, walinde na kuwatunza, lakini wawe waaminifu, hatimaye walifikie utukufu wako wa milele, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Awabariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bariki.
Asante. Kamati ya maendeleo mnajiandaa, mnakuja mbele. Kamati ya maendeleo, mwenyekiti Zakaria Mdachi, Remigius katibu mkuu, mwenyekiti msaidizi, katibu. Naamini katika dinari yetu inafanana fanana na mzee Moleli. Asante.
Amin. Bwana apewe sifa. Hawa ndio idara ya maendeleo katika sehemu ya dinari yetu. Hawa ndio wanaweza kututafutia fedha mahali popote, lakini zaidi yote watakaye tujengea makanisa na kufungua mahali popote. Kwa hiyo leo tunawakabidhi kijiti hiki, lakini wanahitaji ushirikiano. Mtakuwa mfano bora kati ya wale wote mnaowaongoza, kuwasaidia waliochoka kiroho, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwatafuta wale waliopotea na kuwaganga wale wote waliojeruhiwa. Sema tutafanya hivyo kwa msaada wa Bwana. Tupige magoti, tunaweza kupiga magoti. Zakaria Mdachi na kupokea kuwa mwenyekiti wa idara ya maendeleo katika umoja wa kanisa la Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Remigius Fabian na kupokea kuwa mwenyekiti msaidizi katika idara ya maendeleo katika kanisa la Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Peter Sato na kupokea kuwa katibu mkuu katika idara ya maendeleo katika kanisa la Kristo, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Jenny Marco, na kupokea kuwa katibu msaidizi katika idara ya maendeleo katika Umoja wa Kanisa la Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Moren Koko, na kupokea kuwa katika sehemu ya kanisa mhasibu wa idara ya maendeleo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ambaye wewe kwa wema wako usio na mipaka umewakarimu watu wa aina mbalimbali kwa kuwaita ili wakutumikie katika madaraja mbalimbali kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo. Twakuomba uwajalie hawa watumishi wako ambao wameamuliwa leo kwa sifa huu ili walichunge kundi waliokabidhiwa kwa uaminifu na hatimaye lifike utukufu wako wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Akubariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Kwa majina yangu ninaitwa Ayubu Amos Charles, nipo pale kwa Baba Vika. Amen, amen. Makofi ya shangwe majira kama haya tena. Ujumbe wetu wa leo unasema hivi: Mungu akikuita anakupa na watu wa kufanya nao kazi. Mungu akikuita anakupa na watu wa kufanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Hesabu sura ile ya 11. Hesabu sura ya 11 na mstari wake ule wa 11, 18 mpaka 25. Nitasoma Hesabu sura ile ya 11 na mstari wake wa 11 mpaka 25 nitasoma. Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Mstari wa 12, je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe unaniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuae mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowapa baba zao. Mstari wa 13, nitapata wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mstari wa 14, mtu anisaidie hapo.
Neno linasema, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Mstari wa 15, na kama ukinitendea hivi, na kuomba
Ndio. Ndio.
uniulie Uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako.
Ndiyo.
Mimi nisiyaone haya mashaka yangu. Kisha Bwana akamwambia Musa,
Kisha Bwana akamwambia Musa,
nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa.
Ndiyo. Ndiyo, mstari wa 18.
Mstari wa 18 neno linasema, kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana.
Amen. Mstari wa 25.
Mstari wa 25 neno linasema, ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu,
Ndiyo. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu.
akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Musa anawaongoza wana wa Israeli, wana wa Israeli wametoka kwa Farao, sasa wapo kwenye safari ya kuelekea Kanaani. Yakafika majira, wana wa Israeli wananung'unika, wana wa Israeli wanalia. Musa akatazama mzigo huu ni mzito, maana amekuwa akiamua kesi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Musa hakupata muda wa kupumzika. Sasa anamwambia Bwana, kwani mimi ndiye niliyowatungisha mimba watu hawa? Lakini Bwana akamwambia Musa maneno haya, nichagulie watu 70, wazee 70 wa Israeli, ili uweze kuwakusanya katika hema ya kukutania, nami nitashuka siku hiyo. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba ule mstari wa 25, walipokuwa wamekutanyika, walipokuwa wamekutana, Bwana akashuka katikati ya lile wingu, na aliposhuka Bwana akatoa mzigo uliokuwa ndani ya Musa akawagawia wazee 70. Nami nataka nikwambie leo mama na baba, nami nataka nikwambie leo idara ya wamama, nami nataka niseme leo idara ya vijana, ule mzigo ambao umetolewa kwa wachungaji, lengo lao sio kana kwamba mkae kimya, lengo lao tusonge mbele. Na ndio maana nataka nikwambie kijana, wewe umeteuliwa na Bwana, wewe umeteuliwa na mbingu. Musa alipokuwa anakwenda kwa maisha yake hakufikiria kama anavyofikiria, akajua ya kwamba mzigo huu ni mzito, mimi peke yangu siwezi. Akamlilia Bwana. Alipomlilia Bwana, Bwana akamwambia maneno haya, nitafutie wazee 70. Naye Musa akawatafuta. Alipowatafuta, Bwana akashuka juu yao. Na leo hii Bwana ashuke juu yenu kwa jina la Yesu. Bado kuna mtu mmoja hajanielewa, bado kuna mtu mmoja hajanielewa. Wakati Musa anaongoza watu, yeye alikuwa peke yake. Oh, akili yake ilichoka, mawazo yake yalichoka. Kama unavyoona leo, oh, mchungaji bila mama mchungaji hawezi kwenda. Nataka nikwambie baba, nataka nikwambie mama, wewe umeitwa na Bwana, fanya kazi yake kwa jina la Yesu aliye hai. Wale kwenye idara ya vijana, simameni kwenye zamu zenu. Wale kwenye idara ya wababa, simameni kwenye zamu zenu. Wale kwenye idara ndani ya kanisa, simameni kwenye zamu Sehemu yake. Wababa wasimame, vijana wasimame, kanisa litakwenda. Musa alikuwa anasimama asubuhi mpaka jioni, muda wa kupumzika hana. Linatoka hili linaingia hili. Akaona sasa mtu huyu atakufa mapema, akapata ushauri kwa mkwewe, wateue wazee wenye hekima ili Bwana ashuke ndani yao, ili Bwana atengeneze. Na hata nyinyi watu wa Mungu wa leo ambao mmepata nafasi hii, hebu simameni kwenye maombi, simameni kwenye neno. Kazi ya Bwana sio kazi ya kucheza lede, wala sio kazi ya kucheza mpira, ni kazi ya maombi na neno. Ili tuweze kwenda, ili tuweze kusimama, lazima tuwe watakatifu. Musa akawachagua, alipowachagua Bwana akashuka juu yao. Tunataka kuona wamama wakiwa fire, tunataka kuona wababa wakiwa fire, tunataka kuona idara ya vijana ikiwa fire ndani ya kanisa. Kila idara isimame kwenye zamu yake. Wababa wasimame, wamama wasimame, vijana wasimame, kanisa lisimame, injili itahubiriwa. Kila aliyeitwa asimame kwenye zamu yake. Baba, simama kwenye zamu yako. Kanisa, simama kwenye zamu yako. Vile Bwana alivyokuita wewe, usimame kwenye zamu yako. Simama juu kwa miguu yako. Naomba nyimbo ya kuabudu.
Haleluya. Inua mikono yako juu tumwabudu Mungu. Tumesikia mahubiri. Kila mmoja ambaye ameweza kuitwa kwa nafasi yake.
Hallelujah.
Basi tunafaa kwenda kumtumikia Mungu katika roho na kweli kwa nafasi zetu. Neno la Mungu limepita juu yetu.
Mikono yangu nainua kwako Bwana, mikono yangu unainua kwako Bwana. Hey.
Yangu
Mikono yangu nainua kwako Baba, mikono yangu nainua kwako
Wema wako, kwa ajili ya nguvu zako, matendo yako makuu
Inua mikono yako. Inua mikono yako.
katika jina kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Simama mahali ulipo. Inua mikono.
Pita,
Inua mikono, inua mikono.
pita, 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 pita.
Inua mikono.
Ponya watu, fungua watu wako Bwana, fungua watu wako Bwana, fungua watu wako Bwana, fungua watu wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Inua mikono. Baba, nililia kwa Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Wamama, inua mikono. Wamama, inua mikono. Fungua macho yako. Leo ni leo. Leo ni leo.
Funika watumwa wako kwa damu na moto, kwa jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Kurasa wa 70. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba ametutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yake ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kukusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu una wewe Bwana uliye juu. Ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu.
Tupige magoti. Rehema twakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru na kukutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, kwa fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu.
Ee Baba,
Vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana.
Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza, nasi tunasubutu kusema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Mwaga maji haya, weka maji mengine huko.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa. Oh, inatutakasa.
inatutakasa, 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 damu inatutakasa,
Inatutakasa. Oh, inatutakasa. Damu inatutakasa.
inatutakasa,
Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa.
inatutakasa, inanena mema, damu inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Damu inatutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa,
Damu inatutakasa. Damu inatuokoa.
inatuokoa, damu inatuokoa,
Inatuokoa.
inatuokoa, damu inatuokoa,
Damu inatuokoa.
inatuokoa, damu inatuokoa,
Inatuokoa.
inatuokoa, damu inatuokoa,
Damu Ushindi.
Yaleta ushindi,
Damu ya Yesu yaleta uhuru.
yaleta uhuru,
Damu ya Yesu yaleta uhuru.
yaleta uhuru, yaleta uhuru, damu yaleta uhuru,
Damu yaleta uhuru. Oh, yaleta uhuru. Yaleta uhuru.
yaleta uhuru, damu yaleta uhuru,
Damu yaleta ushindi.
yaleta ushindi, damu yaleta ushindi, yaleta ushindi, damu yaleta ushindi, yaleta ushindi, yaleta ushindi, yaleta ushindi, damu yaleta ushindi,
Damu yaleta ushindi. Yaleta ushindi. Damu yaleta ushindi. Oh, yaleta ushindi. Damu yaleta ushindi. Damu inatutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa,
Tutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa,
Damu inatutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa.
Takasa. Tutakasa. Damu ina.
Nawapongeza pia kwa ibada nzuri na kwa sherehe nzuri. Nafikiri kwa sababu ndio kwanza tunaanza, tusiwe na mambo mengi. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Vika ili aendelee na taratibu, kwa sababu wageni wetu wamepita tu kwa ajili ya kuweza kuona yale mambo ambayo yanaendelea, alafu sisi tuendelee na mambo yetu, kwa sababu bado tupo na bado tutaendelea kuwepo. Amina. Asanteni sana. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba Askofu alikuwa ananinong'oneza anasema kwa wingi huu inaonekana ibada ilinoga. Na mimi nilikuwa namlingishia anasema basi utaambulia ambulia tu Mkoi TV Online, Mkoi TV Online, basi utaonekana onekana. Kwa sababu tunao wadau. Haleluya. Mdau wetu mkubwa ni Mkoi TV Online, ndio mdau wetu mkubwa katika dinari yetu. Kwa hiyo yuko mahali hapa, tunaendelea kuwa hewani hewani huko. Bwana asifiwe sana. Nitambulishe ugeni baadhi tuliofanya wote ibada, alafu msafara wa baba askofu yeye atamalizia. Ndugu zangu, tunaye katibu wetu wa diocese aliyetoka sasa hivi, naomba usimame baba katibu mkuu wa diocese. Huyo ndio bosi wetu, katibu wa diocese yetu, yuko pamoja na mama. Mama simama. Mfahamu sio mnyonge, yaani unapomuona yeye kashiba na mama kashiba vile vile. Ungechapa makofi na vigelegele. Kwa hiyo wako vizuri. Haleluya. Kwa hiyo leo katibu yuko na mama katibu. Kwa hiyo ukitoka nje msalimie mama katibu wetu wa diocese. Haleluya. Lakini pia tunaye mchungaji wetu kutoka parish ya Mabwepande. Karibu baba kasisi. Ukisema kidogo sio mbaya, ukisema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Ngosi, natoka parishi ya Mabwepande Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana na Mungu awabariki. Lakini pia nimeongozana na mke wangu. Bwana asifiwe sana. Basi naye asimame ili awapungie angalau hata mikono. Chema hicho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona basi nina kitambo kinatoka kidogo, ni mambo yake hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimeambatana na wazee wangu wa kanisa wawili ambao wamekuja kuwakilisha wazee wengine. Naomba msimame, mnyoshe mikono. Pia na wanakwaya mmeona walivyoimba. Mungu awabariki sana.
Asante mchungaji. Kanichanganya huyu jamaa kusema eti wazee wangu wawili. Mimi sina wawili hapa. Haleluya. Yaani sikanichokoza, mimi nilitaka tunyamaze tu kimya kimya. Sasa aliposema wazee wangu wawili, nimenyanyua makusudi tu Mbezi. Uone hapo wanakwaya tunawaacha kama ulivyowaacha. Haleluya. Wa kutoka Mabwepande niombe msimame pamoja na kwaya wote, mpunge mikono. Aliwasimamisha mchungaji wenu huyo. Asante kutoka Mabwepande. Wa hapa wasimame, wa hapa. Inawezekana Mbezi Beach wakawa wengi kuliko wa hapa. Simameni mtu mpunge meza kuu mikono. Baba askofu aone kwamba wakitoka anasema kweli wale watu. Si unaona baba na suti wanapiga huko, hamna shida. Tuko mjini mjini tu. Bwana asifiwe. Mbele yetu tunaye baba askofu. Tumeona asiondoke hivi hivi, basi atumpe kazi. Tumempa kazi. Kwanza atatambulisha ugeni alioongozana nao, alafu atatufungulia sherehe yetu sasa kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Atatoa neno la utangulizi. Akishatoa neno la utangulizi atatufungulia kwa maombi, alafu atatuacha sisi tuendelee. Maana sasa nimekuja tu kuangalia. Sasa ile kutuangalia tu kazi. Haleluya. Na kavaa kikazi kazi, si ndio? Haya, karibu baba askofu, uwasalimie watu wa dinari yako, dinari ya Tegeta, wote wako hapa. Kwa hiyo ukisema na watu utakuwa umesema na watu wa Mbezi Beach, utakuwa umesema na Mabwepande, utakuwa umesema na kanisa kuu wenyewe, makao makuu ya dinari. Karibu sana baba askofu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba niwapongeze sana kwa namna ambavyo nimekuta, sikutegemea kama kuna hali kama hii. Nilipofika hapa nikapigwa na butwaa kidogo. Lengo langu kuja hapa ilikuwa niwapitie mchungaji Vika General wangu pamoja na Rudini wenu, kuna mahali naenda. Kwa hiyo nikawa nimeambia wanisindikize. Tukakubaliana jana kwamba pita majira ya saa 9 shughuli itakuwa imeisha. Kwa hiyo mimi nikaja hapa mapema kabisa saa 9 niwapakie tuondoke tuelekee huko ambako nakwenda wanisindikize. Hali niliyoikuta kama inataka kunifanya na mimi nibakie bakie kidogo. Na nimeongozana na wenzangu, kuna dereva wangu, dereva wa askofu, naomba asimame. Niko na dereva wangu hapo kidogo, lakini pia niko na mwana usalama wangu kuhakikisha niko salama ninapokwenda. Hiyo mwana usalama huyo. Amen. Kwa hiyo kabla hujaniuliza utakutana na huyo kwanza, tutajulishana, hapo baadaye ndio utanipata mimi. Lakini pia nina katibu wangu wa diocese. Huyo ndio mtendaji wangu. Ukiona mahali tunakwenda basi katibu. Kwa huyu ni msimamizi wa masuala ya utawala, ninaye msimamizi wa masuala ya kiroho, Vicar General ndo maana yake, kiongozi wa wachungaji. Kwa hiyo huduma zote za kichungaji nakuwa niko na mwenzangu tunafanya naye kazi. Kwa maksudi kabisa ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, tuliamua kuweka utaratibu wa kuwa na dinari. Tumegawa katika dayosisi yetu dinari kuu tatu. Tuna dinari ya Morogoro Road ambayo makao yake makuu ni hapa, na baba hapa ndiyo Rurudini wa huku. Ili mambo mengine yote yakitoka dayosisi yanafika kwake, alafu anayagawa kwa makanisa, mnakaa pamoja kwenye vikao, mnayachambua na kuyatekeleza. Mna jambo linatokea huku chini, mnalileta kwake, linapanda linakuja dayosisi. Bwana asifiwe sana.
Badala ya mpate mtu kutoka kule mpaka uje hapa, utoke kule mpaka ufanye mawasiliano kule, huyu ndiye anayetumika kuhakikisha eneo hili liko salama. Mimi binafsi pamoja na ofisi yangu tunamwamini Eliadini Myea, tunaamini anaweza. Toe ushirikiano kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa sawa. Mngempigia makofi mheshimiwa mchungaji, mpole, mnyenyekevu, asiye na makuu. Lakini pia tumegawa dayosisi moja ya Morogoro Road. Morogoro Road tumegawa nani dinari ile iko Mlandizi. Kwa hiyo kule tumemweka Canon Msabili ndiye msimamizi kule. Na dinari moja kanisa kuu inakuwa dinari. Kwa hiyo dinari ya kanisa kuu tumeipa na kanisa moja la Pugu, wanaungana pamoja na kanisa kuu, wao nao imekuwa dinari pale, wanaendelea kufanya mambo yao. Niombe mtu mmoja nisomee Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Chap chap. Matendo ya Mitume. Aliyeona, hata kama wengine bado hawajaona watakuwa wameandika, watasoma baadaye. Aliyeona tu naomba asimame. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ile ya 13.
Ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Amen. Bwana asifiwe. Wakati wanafanya lile jambo ndani ya hekalu, wale watu walipowaona wakajaribu kuperuzi mafaili yao, wajaribu kuangalia kiwango cha uelewa wao wa kuelimisha wa shule, wakakuta shule hakuna. Lakini mambo walioyafanya yalikuwa sio ya nchi hii, ni kwa sababu walikuwa majasiri. Naongea na mtu, sema amina. Yesu hafanyi kazi na mtu goigoi. Yesu anafanya kazi na mtu jasiri. Naomba dinari hii iwe na watu majasiri. Mungu anafanya kazi na mtu aliye jasiri. Ndio CV. Unataka kufanya kazi ya Mungu, Mungu anakupa kusudi. Lile kusudi anataka lifike. Ili kusudi lifike, lazima uwe jasiri. Sio maneno kidogo umesusa, si kikao kidogo umesusa unaondoka. Mungu hafanyi kazi na watu wa namna hiyo. Wanapokaa kikao, wewe unasonga mbele. Wanapotaka kukurudisha nyuma, wanashika shati, wewe unachomoka unaenda mbele. Lazima kusudi la Mungu lifike. Sema amina kama unaelewa. Naamini kupitia uongozi huu kwenye dinari hii, hawa ni majasiri na kazi ya Mungu itasonga mbele. Sio mbingu tu, hata dunia inakataa mtu anayelialia ovyo, anayejihurumia hurumia ovyo, haitaki. Leo asubuhi niliwaambia wenzenu kule Keko, nikasema kama ingekuwa kulia mtu akatia huruma anapewa, basi Messi alipolia kwenye kombe la dunia angepewa kombe. Messi kalia lakini kombe hajapewa, wanapewa walioshinda. Sema amina. Ujasiri ndio unaotakiwa kwenye hii dunia. Ukilialia utabakia unalialia, watu wanasonga mbele. Tunataka mtu jasiri anayeweza kusonga mbele. Mungu awape neema ya kuwa majasiri, ili tunataka, na ninavyoona na ninavyohisi kutokana na watoto wangu nilionao, naamini dinari hii itakuwa na nguvu kuliko mahali pengine. Japokuwa mpaka sasa ukileta kota tunaandika kwa namba, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Nimeshangazwa na Pugu ameshika nafasi ya tatu, kapiga chini wote. Ndio bika. Nini anasema? Mimi haya mambo nayajua na huu ndo mwendo, nataka niwashushe mpaka Keko. Amen. Kwa hiyo baba jipange. Huyu sisi dinari tukiona dinari inalegea legea mambo hayaendi vizuri, tutakaa tutajadili, tutaona tunafanyaje. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema maneno haya, naomba niwatakie. Mimi naondoka, napita, kuna huduma tunakwenda kutoa kwa mheshimiwa mmoja, anahitaji maombi ya familia yake, baba yake mzazi anaumwa. Kwa neema tu ametuchagua sisi twende kutoa huduma pale kwake ya maombi. Kwa hiyo naelekea huko, nilikuwa nawapitia wenzangu twende, lakini kwa hali hii nawaacha, acha niende. Nitaondoka na huyu. Nitaondoka na mchungaji Ima, naenda naye mara moja, nitamrudisha kabla mjamaliza, nitamrudisha, hapo sisi tutakuwa tumeendelea. Naomba tusimame.
Twende kwa Yesu, njia imo hapa asema kweli na furaha mioyo kwako Mwokozi kuona na milele milele. Na tuombe. Baba yetu na Mungu mwaminifu, tunakupenda kwa sababu wewe ulitupenda kwanza. Ni neema tu, hatukustahili, lakini wewe umetufanya sisi tuwe tunastahili. Viwango vyetu vya macho ya kibinadamu havikutosha, kama ambavyo Petro na Yohana kwenye macho ya wale watu hawakutosha, lakini Mungu uliamua kufanya nao kazi kwa sababu ni majasiri. Naomba neema yako Mwokozi isituache katika kanisa lako hili, e Bwana, na hasa katika dayosisi yetu hii ya Pwani na Mashariki. Tunawaweka watu wako hawa mikononi mwako, hasa katika zoni hii, katika dinari hii. Tunaomba neema yako Mungu iende na watu wako, uso wako uende pamoja nao, mamlaka yako yaende pamoja nao. Tunaamini, tunatamani kuona wakiongezeka na wala sio wakipungua. Tunatamani kuona wakikushukuru kwa sababu ya maongezeko yanayokwenda kuongezeka. Baba yangu na Mungu mwaminifu, wanapopanga mipango ya kazi yako kusonga mbele, na kwa sababu hii ni kazi yako, utaitetea mwenyewe. Nenda ukaipiganie e Bwana, ukaweke ujasiri ndani yetu, ili tunapoendelea kuinena habari hii, tunapoendelea kunena ukuu na uweza wako, neema yako Mungu ikaonekane. Kila mmoja aliyeaminiwa na amepewa nafasi kwa ajili ya kuongoza wengine kwenye nafasi yake, aende akawe jasiri na kwa kutumikia kwa uaminifu. Usituache e Bwana. Dinari hii kwa neema yako Mwokozi tunakwenda kuizindua sasa, ili ikafanye kazi yako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi kwa maombi haya niseme kwamba tumefungua hafla yetu, lakini pia dinari yetu sasa ya Tegeta, dinari ya Tegeta ya iko hai sasa, inatambulika, na Mungu awape neema, muendelee na kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Huku tule ubwabwa. Tuposikia hatujala sasa tupite huku tule ubwabwa mara moja basi. Na kweli tumekuja hapa ubwabwa tumeupata hapa, tukala, kaja tumemaliza sasa tukimbie. Ah, baba ingia huku wageage kidogo. Kumbe mambo yenyewe ndio haya makubwa namna hii jamani. Sasa keki hii hebu nikamatie mimi. Baba. Jamani hiyo keki nimekula. Si ndio jamani? Mmeipokea jamani? Ah, Mungu awabariki sana. Tule keki pamoja. Amen. Kazi ya Mungu iende mbele, si ndio eh? Naambia na wasalimu katika jina la Bwana, kazi ya Injili. Na wasalimu katika jina la Bwana.
Amina. Asante baba, subiri kidogo. Lakini umetembea na washenga wako. Ni washenga au nini? Eh? Ehe. Naomba dereva na walinzi wake, walinzi popote ulipo, tembea na Yesu mbele mbele.
Baba ameweza kuangalia. Mungu akubariki.
Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amina.
Hata mabaya yataponikuta, sitarudi nyuma mimi.
Amina.
Nimeamua sitarudi nyuma, maana si mimi ninayeishi, bali yeye aliye ndani yangu. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, nasonga mbele, sitarudi nyuma, nasonga mbele, sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, nasonga mbele, sitarudi nyuma, nasonga.
Amina. Bwana
Kwa wema wako na rehema zako, keki hii naiweka mikononi mwako na kuitakasa. Wote watakayeitumia hii keki, Baba, akaondoke na baraka katika sehemu ya maisha yao, na kaitakase kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baba, maombi sio bure. Shilingi ngapi umeiombea?
Ningetoa kwanza ndio ningeomba. Sasa nimemaliza, sina shida.
Ratiba bado inaendelea, usijali. Kuna keki, yani nina uhakika kuna keki. Usijali, utaiona.
Sawa, si nimeshaomba.
Tuambie umeiombea kwa shilingi ngapi? Sasa hivi hakuna cha bure jamani.
Yaani bora ungeniambia hivi unaiombea kwa shilingi ngapi? Sasa hapa nimeshaomba tena nina deni mimi
Hauwezi kutoka hapa, utasimama mpaka tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tuambie umeiombea kwa shilingi ngapi?
nimeiombea kwa shilingi 5,000.
Ameiombea kwa shilingi 5,000. Piga makofi. Mhasibu wa dinari.
Wanakamati na mimi nilikuwa kwenye kikaango cha kufukuzwa. Faini ya 2,000 nimekosea.
Ananipiga faini ya 50. 2,000 hii hapa. Naomba utoe faini ya kumfundisha kazi MC.
Sitatoa faini kwa sababu MC alikuwa hajui.
Unabishana na MC, mimi ndio top. Bwana Yesu asifiwe.
Hata ukiwa topo ukikosea utarekebishwa, kwa sababu unaweza kutuzamisha kwenye dimbwi. Bwana apewe sifa. Ni kweli katika kutunisha mfuko tunahitaji kupata fedha na mfuko wetu ili uwe katika hali ya kuwa na fedha. Sasa kama kiongozi wa dinari hii, mimi naanza katika sehemu ya mfuko wetu, natoa 50,000.
Piga makofi. Si upige makofi mbona unakuwa. Makofi nayo hela. 50,000. Ametoa shilingi 50,000. Kama kiongozi wa dinari. Kiongozi mkuu wa dinari 50,000. Zimetimia? Kweli? Haya. Namuomba Baba Vika anajificha. Baba Vika karudi nyuma anajificha. Tena kakimbilia kwa watu warefu warefu. Baba Vika sogea huku mbele. Baba Vika sogea huku mbele. Nimeshakuona, jicho la Mungu limekuona. Sogea huku mbele. Hapa. Tuambie unachangia shilingi ngapi? Kabla ya kuendelea na wanakamati. Maana wewe ni Baba Vika, jina lenyewe kubwa hili. Sema nasikia jamani. Tuambie unachangia shilingi ngapi?
Karibu. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Baba. Hadi mtoto anaimba. Hadi mtoto anaimba anabaki na mshangaa. Tuambie unachangia shilingi ngapi kwa ajili ya keki? Anasema anachangia shilingi 10,000. Auongozi mbona kimbia haraka? Hamna cha kuongezea? Jamani, ametoa shilingi 10,000. Naomba nipate shilingi 10,000 kwa ajili ya kumwongezea Baba Vika. 10,000. 10,000 jamani ipatikane. Umempa 1,000? Amesemaje? Amina. Sawa. Imepatikana shilingi ngapi jumla? 13,000. Bado. Nahitaji ipatikane jumla 20,000. Bado 7,000. Bado shilingi 7,000. Nahitaji 7,000. Nahitaji shilingi 7,000. Wambezi jamani, Wambezi, Wambezi jamani, Wambezi. Baba yenu anawaona. Baba yenu yuko mahali hapa anawaona. Peter Sungula anamaliza shilingi 7,000, jumla 20,000. Chukua keki yako uondoke tayari. Umekombolewa. Chukua kubwa kubwa angalau. Hilo hilo linakutosha. Asante. Bwana
Takula keki kwa 5,000.
atakula keki kwa shilingi 5,000. Chukua keki. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Nitakula keki kwa shilingi 5,000.
Asante. Mwingine?
Haleluya. Nitakula keki kwa shilingi 10,000.
Asante, ubarikiwe. Mwingine? Barikiwe. Mwingine? Atakuwa wa mwisho. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Takula keki kwa 5,000.
Ninaitwa Mchungaji Canon Vicar General wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Yakobo Tito Mwanjira kutoka parishi ya Mashariki na Pwani, kanisa New Anglicana Revival Church.
Mbona mlisimama mlikuwa wengi ukiachana na watoto? Waumini wako wapi? Wengine? Wewe wategeta?
Tunamshukuru Mungu siku ya leo tarehe 9 mwezi huu wa 8 2026 kwa ajili ya uzinduzi wa dinari yetu ya Tegeta.
Leo. Pia uko mpira leo baadaye. Unakula keki kwa shilingi ngapi kama waumini? Hujaamua.
Leo tumemweka kitini Baba Eliadini Elias Miea pamoja na kusimika viongozi wa idara mbalimbali, idara ya vijana, idara ya umaki, idara ya uwaze, lakini idara ya maendeleo kwa ajili ya dinari yetu ya Tegeta.
Keki kwa shilingi ngapi?
Tumemuona Mungu akituhudumia katika ibada hii.
Basi tunaanza.
Tunashukuru vyombo vyetu, wadau wetu wa kwanza katika dinari yetu Mkoi TV Online, tunamshukuru sana.
Jamani,
Lakini tunawashukuru waimbaji wa kujitegemea walikuwa pamoja nasi.
mko watano, 5,000 nahitaji.
Tunashukuru vikundi vyetu vya kwaya, lakini ninawashukuru wachungaji wote wa dinari ya Tegeta.
6,000. 6,000 jamani, wenzangu.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ongea 6,000 afu tuondoke.
Asante sana.
Muda unaenda.
Kwa jina naitwa Mchungaji Elias Kawala Miea.
3,000 mpaka ipatikane.
Namshukuru Mungu sana katika siku ya leo tarehe 9 Ya mwezi huu wa 8 2026.
Sijui nitatoa wapi, sijui. Ila 3,000 nahitaji. 3,000 jamani.
Leo ndio ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa dinari yetu, lakini anayeongea mahali hapa ndio kiongozi Eliadini katika dinari ya Tegeta.
Wadau wanasema mpira. Naomba tujitahidi sana. 3,000 ipatikane. Tunachelewesha muda. Jumla shilingi ngapi imepatikana?
Nashukuru sana sana katika sehemu ya vyombo vya habari Mkoi TV online wamekuwa pamoja nasi mwanzo wa ibada mpaka mwisho, lakini zaidi ya yote tumemwona Bwana akituhudumia.
Bado 1,000. 1,000 anahitaji, hapana. 1,000 ipatikane. Ifike 6,000.
Malengo yetu ya dinari kuona kwamba tunatanua wigo na kuwa na makanisa mengi, lakini zaidi ya yote kwamba katika vyombo hiki tutakitumia katika mikutano mbalimbali, katika semina mbalimbali na makongamano ya vijana.
1,000. 1,000 jamani ipatikane. Ifike 6,000 tuondoke tunaondoka kanisani. Mwenye kuongezea 1,000. Baba, watoto wako
Tunashukuru sana kwa wadau mbalimbali walioweza kutunga mkono, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
wameambiwa watoe shilingi 6,000, lakini wamepungukiwa 1,000, wametoa 5,000, bado 1,000.
So, asifiwe. Kwa majina naitwa Remigius Revocatus Fabiani, niko mahali hapa kanisa la New Anglicana Revival Chasimba. Tunasali mahali hapa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ilikuwa ni siku ya uzinduzi kwa ajili ya dinari yetu ya Mashariki na Pwani.
Jamani, wanaimba jambo la keki kufanya chapu, tumkaribishe mgeni rasmi.
Mungu ametutendea na Mungu amedhihirika kweli kweli. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na mwandishi anaitwa Mkoi, amekuwa na sisi pamoja kuanzia ibada ilipoanza mpaka kumaliza. Mungu amejidhihirisha na tumemuona, lakini yote na yote tunamshukuru Mungu na anaendelea kutujalia. Lakini katika maeneo yetu haya tuna ujenzi wa kanisa. Wapo watu mbalimbali ambao wanaweza kumtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ili uweze kuendelea. Tunaomba yoyote yule ambaye yuko pamoja nasi kwa ajili ya kuhitaji kushiriki sadaka ya kumtolea Mungu kwa ajili ya kujenga hekalu lake, basi Mkoi ataiweka namba hapo chini, itakuwa inapita kwenye video hii. Tusapoti wenzenu, tusapoti, tuko Chasimba, Dar es Salaam, Tegeta, ili tuweze kuijenga hekalu ya Bwana. Asante na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mkoi TV.